Tatu mnaweza mkawa mnasherehekea naye sikukuu ya kuzaliwa pamoja. Sasa mchongo umekaaje? Ni kwamba bwana Asake, video ambayo imemnukuu baba yake akizungumza kwamba alikuwa ananukuu maneno ambayo baba yake na Asake ambaye anafahamika kwa jina la Mr. Oduns, au sio bwana? Nanukuu yale maneno ambayo ameyasema. Amesema kwamba wa Nigeria jamani, mimi ni baba yake na Asake. Naombeni msaada, ninaumwa sana na mwili umepooza. Asake apokee simu zangu. Mara ya mwisho kumuona ilikuwa Machi 2022, ndo maneno ambayo amesema baba yake na Asake. Sasa kwa mazingira alivyo ni kwamba babake na Asake inasemekana katika miaka ya nyuma aliwahi kumtelekeza mshikaji, then mshikaji akapambana zake pamoja na mama yake mpaka ambapo amefikia kutoboa kimziki. Sasa story imetokea ni kwamba sasa hivi this time around ni kwamba babake anaumwa na hali yake ni mbaya, mwili wake umepooza, lakini this time around Asake yuko nchini Marekani, huko California, na babake hajafanikiwa kuwasiliana naye kwa sababu mshikaji hajibu simu. Mshua, umesikia hicho kipengele hicho?
Namna gani? Huu mchongo wa Asake bwana, mimi nimeusikia.
Ukiwa babangu ukinitelekeza nikitoboa hatujuani.
Unajua? Eh. Unajua kuna kitu fulani though kwamba azirelate na hiyo mambo, sema tuseme rules relate tu. Tukimzungumzia Rapture, kuna mstari wake fulani hivi anasema kwamba sijui ukiona mtu anampiga mpenzi wake, sijui jaribu kumuelewa kabla hujaingilia, si unajua vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kwamba tukizungumzia kwa Asake bwana, sisemi kwamba nipo upande wa Asake, ila kwamba katika mazingira ya Asake kwamba kumuignore father wake, kumuignore Mshua ambaye katika 1 and 2 bwana alizingua katika mazingira fulani, ila kwamba anabaki tu kwa father.
Nakusikiliza. Yeah. Yeah.
Umeona?
Yaani wewe twende direct. Asake yuko sawa, yuko sawa.
Asake bwana kibinadamu bwana, mimi naweza nikasema Mshua hayuko sawa.
Sure, yuko sawa.
Umenipata bwana? Yaani kwamba Asake hayuko sawa kwa kitu ambacho anakifanya.
Asake mwenyewe.
Of course kwamba wazee wanatukosea, kukosea kupo, kukosea, unajua bwana. Yaani hakuna perfect. Unajua bwana, hata Asake mwenyewe bwana so perfect. Kwa kuna mazingira fulani hivi atakuwa bwana Asake naye anazingua. Umeona bwana?
Kwa hiyo huu mchongo ambao unaendelea nchini Nigeria, Asake anatakiwa ajirudi, akae chini na mzee wake.
Yeah.